Bwana awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Ngimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya Waamini Ujumbe wa Saa inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania, inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii wa mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo ambao ulitoka tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024 kuhusiana na aliyewahi kuwa kiongozi wa ngazi za juu nchini Tanzania kwamba muda wake wa kuishi umefikia mwisho. Na wakati unabii huu unatoka, Mungu mashuhuri Yesu aliutoa kwa kuuficha, yani jina la kiongozi huyo linaanzia na M mwishoni linamalizikia na A, ambayo ukiunganisha utapata Msuya. Na unabii huu mwamba mashuhuri Yesu ameutimiza tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2025. Ili kuweza kuyapata mahesabu haya, rejea kwenye unabii huu alafu nenda kwenye matokeo ya unabii huu ili uweze kupata anwani maalum ya mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo. Na mwamba mashuhuri Yesu awabariki.
Leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024. Unabii mwingine naliona nitazama kiongozi mwingine mstaafu, na yeye pia alikuwa kiongozi wa ngazi za juu. Yeye jina lake linaanza na M alafu mwishoni lina A, alafu nitaliacha hivyo. Wewe na yeye niliona picha yake, Bwana akaniambia muda wake nao ulikwisha, naye akapoteza maisha. Aliwahi kuwa kiongozi wa ngazi za juu nchini Tanzania. Elewa vizuri. Kwa nini mambo haya yanatokea? Elewa vizuri. Kuna sababu nyuma pazia. Mambo haya mengine nitasema katika siku zinazokuja. Elewa vizuri. Yes. Yes. Bwana ataendelea kuwashusha watu jukwani kwenye taifa la Tanzania. Bwana awabariki.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha Mheshimiwa David Cleopa Msuya, makamu wa kwanza wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilichotokea leo tarehe 7 saa 3 asubuhi katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo. Hayati Cleopa David Msuya ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu ndani na nje ya nchi ikiwemo katika hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali ya Mzena na kule jijini London nchini Uingereza. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huo mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 13 mwezi huu wa 5. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali. Poleni sana Watanzania.